Ni matumaini yangu nyote hamjambo watazamaji wetu wa TanAfrica TV popote pale mlipo. Basi mimi niko tayari kuwasomea maoni ya watazamaji wetu, lakini kumbuke kwamba TanAfrica TV inathamini na inajali kila kinachoandikwa na wafuatiliaji wa kipindi hiki cha TanAfrican. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, ningependa kuanza kwa kuwasomea kichwa cha habari ambacho kinasema uzushi dhidi ya Magufuli, ukweli wote huu hapa. Rafael Juma yeye anatufungulia dimba kwa leo, anasema nikisema rais naona bado sijatamka kwa usahihi, nikisema Magufuli mfalme wa Afrika moyo wangu hufarijika. Na akamuita Rais Magufuli akasema AKA Bulldozer, chuma jiwe. Akaendelea kuandika majina ya ukakamavu, dunia inasubiri sana kwa hamu, utakuja na hotuba gani? Maana kwa sasa wewe ni mfalme wetu. Hotuba zako kwa sasa ndizo zinatikisa dunia. Hakika wewe ni dhahabu ya Afrika. God protect you. Amesindikizwa na maneno ya Bazaleli halisi, anasema good, good, perfect, perfect intelligence comment. Mwingine anaitwa Ali Futo, yeye anasema adui mkubwa wa Mtanzania ni Mtanzania mwenyewe, haswa anaposhiriki kuhujumu nchi yake kwa ushetani alionao. Mwingine ametuandikia anaitwa Sie Dastan, yeye anasema Tanzania itakuwa juu na jemedari wetu akiwa vyema na afya ikiimarika. Naipenda Tanzania, nampenda JPM mpaka naumwa. Wametangaza maujinga yao, niko hoi kitandani. Mungu atusaidie sote tusimame pamoja. Anayetufungia maoni yetu ya leo ni Amani Ama, yeye anasema washindwe na walegee. Rais Magufuli ndiye jemedali pekee wa Afrika aliyelelewa Tanzania na Afrika. Afrika itazamwe kwa miwani ya Kiafrika. Mabeberu hawapendi tuwe, anasemaje? Mabeberu hawapendi tutatue matatizo yetu wenyewe bila kuwategemea. Kwinyara Kwinyara, Lak GM Degel, Joseph Emmanuel, Adam Izoka, Lilian Samson, Happiness Sowani, Pendaeli Ulanga, Sarah Oda Boman, Henry Alex na wa mwisho ni Gurubiti Mnyaga. Asanteni sana, mimi sina la zaidi kwa leo. Tukutane kipindi kijacho. Kwaherini nyote.